Na madereva wanne wa malori kutoka nchini Tanzania waliokuwa wakishikiliwa na kikundi cha waasi cha Maimai katika eneo la Namoyo, jimbo la Kivu Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameokolewa leo asubuhi na askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katika operesheni hiyo ya uokoaji, jeshi la Kongo DRC linawashikilia watu kadhaa ambao inadaiwa ni miongoni mwa waliohusika kufanya utekaji nyara siku ya Jumatano wiki hii, ambapo maroli 12, kati ya maroli hayo manane yanamilikiwa na mfanyabiashara wa Kitanzania Azim Dewji na mengine yanamilikiwa na wafanyabiashara kutoka Kenya, yalizuiliwa na watekaji hao huku wakishinikiza kupatiwa dola za Kimarekani 4,000 kwa kila mtu aliyekamatwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mindi Kasiga, ameiambia Channel 10 kwa njia ya simu kuwa katika tukio hilo la uokoaji hakuna kifo chochote kilichotokea na sasa madereva hao wanafanyiwa uchunguzi wa afya zao hospitalini. Bi Mindi Kasiga ameielezea Channel 10 kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa inashughulikia vibali vya muda ili waweze kutoka DRC na kuingia nchini Rwanda ambapo watapatiwa hati za kusafiria kwa ajili ya kurejea Tanzania. Uamuzi wa kuwapatia hati za muda umetokana na kupotea hati zao za kusafiria na wengine kuungua kutokana na kitendo cha watekaji hao kuchoma moto maroli manne yaliyokuwa wakiyashikilia. Katika hatua nyingine, makamu mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa maroli Tanzania, Elias Lukumai, amesema wamepokea taarifa za awali za kuachiwa huru kwa madereva hao baada ya operesheni iliyoendeshwa na jeshi la DRC.
Kwa kweli kama nilivyosema, taarifa tulizopokea ni za kwamba jeshi limeweza kuwaokoa wale madereva wote waliokuwa wamekamatwa. Hizo ni taarifa za awali. Wamefanyaje au kuna kitu gani, sina taarifa zote za ziada, lakini tutakapozipata tutazidi kuwajulisha. Lakini kwa sasa itoshe kusema kwamba wako huru.
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.